Hii ni Ushindi Msalabani TV, Dar es Salaam, Tanzania.
Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa mtazamaji wa Ushindi Msalabani TV, karibu tena katika sehemu ya 7 ya saa ya Ushindi Msalabani, na leo tutaendelea na kipindi chetu cha saa cha ufalme wa Mungu duniani. Jina langu Kuhani Peter Bujari wa madhabahu ya Ushindi Msalabani jijini Dar es Salaam nchini Tanzania. Nyuma ya kamera ni mtumishi David Shabani kukuletea kipindi hiki. Pengine ndio unajiunga na kipindi hiki, nataka nikutaarifu kwamba tunajifunza juu ya ufalme wa Mungu na hii ni sehemu ya 7. Ziko sehemu 6 zilizopita. Ninakushauri utafute nafasi ya kusikiliza sehemu ya kwanza na sehemu ya pili na sehemu ya tatu ili uweze kujua kwa upana wake somo hili, na litakusaidia maisha yako hayatabaki kama yalivyo kama utalielewa somo hili vizuri. Basi na tuombe Mungu kabla tujaendelea, tumkaribishe Roho Mtakatifu katikati yetu, mimi na wewe, ili aweze kutuongoza tunapoendelea kujifunza. Baba Mungu, nakushukuru tena kwa ajili ya mtazamaji atazamaye kipindi sasa. Namuinua mbele zako, na yule atakayetazama baadaye namuinua pia mbele zako, e Bwana. Nakusihi Mungu ulizifanya mbingu na nchi, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, mbariki na umuinue. Neno hili la ufalme wa Mungu lipenye katika moyo wake na kumfanya upya, naye awe mwanafunzi wako, maana tuliagizwa tukafanye watu kuwa wanafunzi wako. Basi mfanye mtazamaji asikie neno hili kuwa mwanafunzi wako, na hata siku ile ya mwisho ukamkumbuke. Neno hili lisiwe bure, bali likafanye mabadiliko, likawe chachu katika maisha yake ya kukujua wewe. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kila mpango wa ibilisi na uvunja kwa mamlaka ya jina la Yesu, na ruhusu neema yako pekee ikapate kutimia. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen, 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 amen. Tuanze leo. Somo letu ni ufalme wa Mungu duniani, na tumejifunza mara kadhaa kwamba Yesu hakuanzisha dini yoyote isipokuwa alifundisha neno la ufalme, neno la ufalme. Katika sehemu ya 7, sehemu ya 6 nilikueleza kwamba Yesu Kristo alikuja kurudisha kile ambacho mwanadamu alipoteza. Mwanadamu alipoteza nini? Alipoteza uhusiano kati yake na Mungu. Alipoteza mamlaka. Kwa nini alipoteza mamlaka? Nikupe nadharia kidogo hapo utanielewa. Ni kwamba mwanadamu alipewa mamlaka na Mungu aliye hai ya kutawala vile viumbe katika kitabu cha Mwanzo sura ile ya kwanza mstari wa 26. Maana yake ni kwamba kwa kadri ambavyo alikuwa anaendelea kumtii Mungu, anaendelea kuwa na uhalali wa kuvitawala. Nisikilize vizuri, nisikilize vizuri, utanielewa. Mamlaka ya kutawala viumbe, Genesis 1:26, alipewa na Mungu aliye hai, na akapewa masharti katika kutawala. Akamwambia ule hiki na kila kitu kingine, lakini vitu hivi usile. Sasa pale ambapo aliasi na akaanza kufanya tofauti na vile ambavyo Mungu alisema, manake anapoteza ule uhalali wa kutawala tena. Kwa hiyo pale alipoasi akafanya kile ambacho Mungu hakumruhusu kufanya, maana yake alipoteza uhalali wa kuendelea kutawala tena. Maana yake ni kwamba baada ya pale alipoasi hana mamlaka ya kutawala tena kama aliyokuwa nayo mwanzoni. Kwa mfano, rais akikuteua akakwambia wewe utakuwa ni mkuu wa mkoa na utakwenda kusimamia wakulima wapande mihogo kwa sababu kutakuwa na njaa. Ukaenda kwenye mkoa ule usisimamie kupanda mihogo, ukaenda kusimamia watu wasilime kabisa. Maana yake ni kwamba umemuasi rais wako, na kwa sababu umemuasi rais wako, yale mamlaka ya kuendelea kuwa mkuu wa mkoa huna tena. Ndio maana rais mstaafu aliyepita alikuwa anatumbua watu. So kimsingi Adam alitumbuliwa kwa sababu aliasi.
Kwa hiyo baada ya pale sasa mwanadamu hakuwa na mamlaka yale tena ya kutawala na kumiliki kama ambavyo alikuwa nayo mwanzo. Ndio maana Yesu akaja. Kile kitabu cha Luka sura ya 4 mstari wa 43, natamani tusome pale. Luka 4:43. Luka sura ya 4 mstari wa 43. Biblia inasema, And he said unto them, I must preach the kingdom of God to other cities also, for therefore I must preach the kingdom of God to other cities also, for therefore I am sent. Lazima nihubiri ufalme wa Mungu katika miji mingine pia, kwa maana kwa ajili hiyo nalitumwa. Ina maana Yesu alitumwa kuja kuhubiri ufalme wa Mungu, si tu katika mji mmoja, bali katika mji wa Yerusalemu kuanzia pamoja na miji mingine. Ufalme wa Mungu maana yake nini? Kama ambavyo nimefundisha, ni kwamba ufalme wa Mungu ni mamlaka ambayo Mungu anakupa wewe pamoja na mimi ili tuweze kuamuru vitu vitokee, kuboresha mahusiano yangu na Mungu, na Mungu aendelee kunipa ile mamlaka ambayo alinipa hapa duniani ili niweze kutawala na kumiliki vitu vilivyo juu ya nchi, vilivyo chini ya maji, vilivyo ndani ya bahari. Ndio kusudi lake. Lakini wakati mwingine mwanadamu haelewi. Ndio maana tumeng'ang'ana, wakati mwingine tunang'ang'ana na dini, lakini Yesu Kristo hakuanzisha dini. Wakati namaliza sehemu ya sita, wakati ule niliongea na wewe juu ya habari za jeshi la mbinguni, kwamba unapokuwa wewe ni raia wa ufalme wa Mungu, ufalme wa mbinguni, maanake una haki ya kuliamrisha jeshi la mbinguni, ukapiga simu mbinguni na jeshi la mbinguni likaja kwa ajili ya kukuokoa wewe. Kwa nini? Unajua? Kwa sababu wewe ni raia wa ufalme wa mbinguni. Nitoa mfano, ukiwa raia wa nchi fulani una haki katika nchi ile kwa sababu wewe ni raia wa nchi ile. Na kwa hiyo ndivyo ilivyo, unapokuwa raia wa ufalme wa mbingu, maana yake unaweza ukapiga simu mbinguni katika maombi yako. Sasa unapiga simu na mbinguni wanapokea simu yako na wanakusikia na wanalituma jeshi maalumu kwa ajili yako. Usiogope, usiogope, mbinguni na jeshi. Je, hukumbuki Eliya na msaidizi wake wakati ule wamezungukwa na maadui pande zote, mlima wote umezingirwa na maadui pande zote wamezingirwa. Na msaidizi wa Eliya akatoka nje kwenda kutazama, na aliporudi akasema, Bwana wangu, tumezungukwa, tumezingirwa pande zote, ole wetu. Mtumishi akamwambia, usiogope, walio upande wetu ni wengi kuliko walio upande wao. Walio upande wetu ni wengi kuliko walio upande wao. Sikiliza mpendwa, wewe uliyemwamini Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, usiogope wako wachawi wangapi wanaokuzunguka. Usiogope yako mapepo mangapi yanayokuzunguka na yanayokutafuta na yaliyotumwa kwako kukutafuta. Usiogope. Kwa nini usiogope? Ni kwa sababu walio upande wetu sisi ambao tumemwamini Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yetu ni wengi kuliko walio upande wao. Kwa muktadha huo na kwa sababu hiyo, nina kila haki na mamlaka kukwambia usiogope. Usiogope kwa sababu huyo mchawi ambaye unamuogopa aliumbwa na yule ambaye mimi namtumikia. Usiogope kwa sababu huyo mchawi ambaye unamuogopa, ambaye unamuogopa ni mtumishi wa shetani aliumbwa na Mungu nayemtumikia mimi. Nafikiri unanielewa. Usiogope kwa sababu mapepo yametumwa kwako, maimuna, makata. Usiogope. Kwa nini usiogope? Ni kwa sababu walio upande wetu ni wengi kuliko walio upande wao. Kwa hiyo, mpendwa mtazamaji, unapokuwa raia wa ufalme wa Mungu ni kwamba unaanza kuishi kwa kutumia miiko na kanuni za ufalme wa Mungu.
Unahakikisha kwamba unazikumbuka amri za Mungu, ndio kioo chako cha kujitazama. Je, nimesema uongo? Je, nimemwazia Mungu mambo mabaya? Nimemwazia ndugu yangu, jirani yangu mambo mabaya? Je, nimesema uongo? Je, nimedanganya? Je, nimeiba? Kwa kadri unavyojiuliza maswali haya ndivyo unaendelea kumpendeza Mungu, na ndipo wewe unakuwa na haki katika ufalme wa Mungu. Unakuwa na haki katika ufalme wa Mungu. Na unapokuwa na haki katika ufalme wa Mungu, nikwambie habari za jeshi la mbinguni. Jeshi la mbinguni. Jeshi la mbinguni liko organized kama vile ambavyo jeshi la duniani liko organized. Na unapopata shida kama mtumishi wa Mungu, unapiga simu, Baba, nitazame mwanao, liko jeshi mbele yangu linakuja kunishambulia, naomba msaada. Ghafla malaika in charge wa jeshi kubwa la mbinguni ataagiza jeshi, atadispatch kwa ajili yako. Haya mambo utayapata ikiwa wewe ni raia wa ufalme wa Mungu. Kama wewe ni wa dini, Mungu hana dini. Mungu hana dini. Mungu anakuhitaji wewe na mahusiano binafsi na yeye. Na unapofanya hivyo, yeye anafurahi, nina raia kule duniani. Wakati unaokuja nitapata nafasi ya kufundisha kuhusu jeshi la mbinguni ambavyo liko organized, na utajifunza kwamba unaweza ukamwagiza malaika anayehusika na kuzima moto akazima moto. Unaweza ukamwagiza malaika anayehusika na jeshi la majini akafanya kazi yake. Kwa leo itoshe kukuambia kwamba katika ufalme wa Mungu liko jeshi, na jeshi kazi yake ni kulinda. Na unapokuwa katika shida unapiga simu mbinguni katika maombi yako, na mbingu inaachia jeshi. Mambo haya yanaweza yakaonekana kama ni nadharia tu, lakini sikiliza nikwambie mpendwa, sikiliza nikwambie. Nenda pamoja na mimi katika kitabu kile cha Mathayo 6:33. Mathayo 6:33. Biblia inasema, tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake. Seek first the kingdom of heaven and its righteousness. Kisha tafuta ufalme wa Mungu na haki yake. Yale mengine, ya usalama, mengine ya uchumi, mengine ya ulinzi, mengine ya baraka, mengine ya neema, hayo mtapewa kwa ziada. Kwa ziada manake ni nini? Viko kwa ajili yako, kwa sababu Mungu anajua kama unavihitaji. Ndiyo maana ya mstari ule. Leo wakati mwingine na mara nyingi hatuelewi, tumeweka mbele kazi zetu na vitu vyetu tunavyotaka kuvifanya, lakini hatujui kwamba kusudi kubwa la Mungu tumtafute yeye kwanza, na mambo mengine yote atatupatia kwa ziada. Bwana Yesu asifiwe. Pendwa mtazamaji wa Ushindi Msalabani TV, kama ndio unajiunga na kipindi hiki, hiki ni kipindi cha Ufalme wa Mungu Duniani sehemu ya 7. Na tunakuletea kipindi hiki, mimi ni Kuhani Peter Bujari wa madhabahu ya Ushindi Msalabani jijini Dar es Salaam nchini Tanzania, na nyuma ya kamera ni mtumishi David Shabani. Hii ni sehemu ya 7 ya Ufalme wa Mungu Duniani. Ninaongelea habari za wewe kujua kwamba Mungu ni mfalme na kumtumikia kama mfalme, si kama dini, lakini kama mfalme. Na ukielewa hivi ukafuata zile kanuni ninazokuambia, maisha yako yatakuwa tofauti kabisa. Hutajuta tena, utajua hakika ya kwamba mimi ni raia wa ufalme wa mbinguni. Hutaishi katika hofu, utaishi katika kujiamini, utakuwa mtii katika Bwana kwa sababu unajua kwamba umemwamini yeye asiyeshindwa. Ndio maana Biblia inasema katika kitabu cha Luka sura ya kwanza mstari wa 37, asema, je, ni jambo gani ambalo kwa Mungu haliwezekani? Halipo jambo ambalo haliwezekani. Unapomwamini Mungu na kutia moyo, ndugu yangu mpendwa, usitazame yaliyoko mbele yako, usitazame ukubwa wa shida yako, usitazame uzito wa changamoto uliyo nayo. Inua macho yako, mtazame yeye. Yeye ni msaada wa karibu. Yeye ni nguvu ipitayo nguvu zote. Daudi akasema, nitayainua macho yangu Niitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu u katika Bwana. Ninaweza kukushuhudia mambo kadha wa kadha. Kwenye Ushindi Msalabani nitaweka ushuhuda wangu siku si chache, na utapata nafasi ya kusikiliza ushuhuda wangu. Unaponiona hivi, sikuwa na matumaini. Nilikuwa nakwenda kama kondoo aliyepotea, mpaka nilipojua kwamba Mungu anakusudi na mimi. Toka nimejua Mungu ni mfalme, mambo yamebadilika. Sina hofu tena, siishi katika hofu. Na watu wameniuliza mara kadha wa kadha, wananiuliza, mchungaji, wewe unajiamini nini mpaka unasema maneno hayo? Nawaambia, wakati Danieli alipokuwa ametupwa katika lile shimo, alisema sitamwasi Mungu wangu. Lakini nini kilichotokea? Alitupwa katika tundu la simba na simba hawakumgusa. Kwa nini unajua simba hawakumgusa Danieli? Kwa sababu Mungu ni simba wa kabila la Yuda. Ikiwa Mungu aliumba vitu vyote na vitu viko ndani ya yeye, anasema katika Efeso 4, yeye ni Mungu wa vitu vyote na vyote viko ndani ya yeye. Ni muogope nani? Siku moja nikushuhudie kidogo, kupe ushuhuda mpenzi, alafu nitaendelea siku nyingine. Siku moja nilikuwa mahala fulani hapa Kigamboni, wakaniambia, I say, wewe mchungaji usi unaongeongea maneno hayo, kuna wazee wakikusikia. Nikasema wazee gani? Nikaambiwa kuna wazee wachawi ile mbaya, wakisha kusikia unapotea. Nikaambia, kawambieni kamanda wa Ushindi Msalabani amesema ninyi si kitu wala si chochote wala si lolote. Wakaniambia wewe hujipendi. Nikawaambia kawambieni kama wanataka, baada ya swala ya Ijumaa wakitoka kuswali waje tukutane, niwaone ni akina nani. Muda naona kwenda, naashiriwa muda umekwenda. Nitarudi katika sehemu ya 8 kukusimulia yaliyotokea baada ya pale. Na kusihi ujiunge na sehemu ya 8 ya Ufalme wa Mungu Duniani katika hapa hapa saa ya Ushindi Msalabani, Ushindi Msalabani TV. Nitakupa kisa kilivyotokea. Na jina langu ni Peter Bujali, kukuletea kipindi hiki. Nyuma ya kamera ni David Shabani. Tafadhali angalia namba ya simu inayopita hapo, na ukibarikiwa toa sadaka yako kwa ajili ya kupanua madhabahu ya Bwana, na tuma jina lako pia, tutakuombea. Ikiwa uko mbali na Dar es Salaam, vipindi vyetu vya ibada vinaruka hewani kuanzia saa 1:30 saa 2 asubuhi. Na ikiwa uko karibu Dar es Salaam, Kigamboni ama maeneo yote Dar es Salaam, karibu kanisani kwenye ibada zetu. Mungu nakubariki. Ikiwa hujaokoka, karibu pia tuokoke, tumtafute Mungu pamoja kwa bidii. Na nikuage sasa, mpendwa mtazamaji, nimesema nawe mengi, lakini jambo moja la muhimu kusisitiza: Mungu ni mfalme, umwabudu yeye kama mfalme. Ukishampendeza yeye, usiogope kwa lolote lililo mbele yako, kwa maana yeye ni zaidi ya vitu vyote uvijuavyo, ni zaidi ya vitu vyote ulivyowahi kuviona wala kuvijua, na yeye peke yake atakupa ushindi. Na ikiwa una jambo lako moyoni, na tazama mkono wangu wakati naomba, nawe nena jambo wakati unatazama, Mungu atakutendea. Si mimi, lakini Mungu wa mbinguni ambaye namhubiri na kumshuhudia leo atakutendea. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, Roho Mtakatifu awashe moto kwenye mikono hii kwa ajili ya uzima na uponyaji wa kila mmoja atazamaye. Najua yako magonjwa ya aina nyingi yamenenwa kwa majina yake, lakini wewe umetuambia liko jina moja tu limpasalo kila mwanadamu kuokoka, naye amekirimiwa jina lipitalo majina yote. Naye atazamapo kwenye mikono hii na kunena juu ya shida yake, jina upitaye majina yote, jina la Yesu Kristo, nawe mpatie apokee kila ambacho amekiomba sawa sawa na imani yake. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti tumeomba na kuamini. Watu wote wakasema amen, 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 amen. Mungu akubariki na akulinde. Tuonane siku nyingine tena.